Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini, naomba swali letu namba 22 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia EWURA inafanya tathmini ya uwezekano wa kupanga bei moja ya bidhaa za petroli nchi nzima. Utaratibu huu uliokuwa ukitumika miaka ya nyuma ulikwama kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kisera na kiusimamizi. Hivyo, wafanyabiashara wa mafuta waliruhusiwa kupanga bei za bidhaa za mafuta kuendana na ushindani wa soko. Tathmini hiyo itakapokamilika, serikali itaweza kujiridhisha iwapo utaratibu huu una tija, ikiwa ni pamoja na kujua namna bora ya kuusimamia ili kuhakikisha changamoto zilizojitokeza kipindi cha nyuma hazijirudii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ukizingatia kwamba bandari ya Dar es Salaam ni bandari ya nchi nzima, sio ya Dar es Salaam peke yake, lakini tumeona kwamba mafuta kwa maana ya petroli na diesel zimekuwa rahisi zaidi Dar es Salaam kuliko ni maeneo mengine ya pembezoni. Kwa mfano, kwa taarifa ya EWURA ya jana, petroli Dar es Salaam ni 3257 na diesel 3210, lakini ukienda Songwe ni 3374 na diesel ni 3227 na maeneo mengine hali kadhalika. Mheshimiwa Spika, maswali yangu madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali inategemea kumaliza lini tathmini hiyo ili utekelezaji uanze mara moja na wananchi walio kwenye Dar es Salaam wasipate hiyo changamoto? Lakini mbili, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba inatatua changamoto za nyuma kama ambavyo imesema kwenye majibu yake ya leo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na kumaliza tathmini, yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kufanya tathmini hii kwa haraka sana ili kuweza kujua kama tunaenda kwa mfumo huo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge swala hili ni la kipaumbele na tathmini itakamilika hivi karibuni, na kisha tutaweza kufanya tathmini ili kuweza kujua kama kweli tunaweza kwenda kwenye mfumo huo. Kwa hiyo ni swala la kipaumbele kwa upande wa serikali. Lakini kwa changamoto, tathmini itatueleza namna ambavyo tulipata changamoto huko nyuma na kwa sasa tujipange vipi ili kuelekea kuwa na mfumo huu kama tathmini itatuelekeza hivyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Justina Rahi, swali la nyongeza.